Posh baada ya kumwagana na aliyekuwa mpenzi wake Harmonize, Posh ameamua kurejesha majeshi yake kwa mpenzi wake wa zamani DjSeven. Nadhani unafahamu Posh wakati anaingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize haikuwa kitu rahisi sana kwa mrembo huyo ambaye amejaliwa umbo namba 8 na aliamua kuingia kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize kwa sababu Harmonize ni mwanamuziki ambaye ana fedha nyingi sana. Hicho ndio kitu ambacho kilikuwa rahisi sana kwake kuzama moja kwa moja kwenye penzi na mwanamuziki Harmonize. Posh ndiye alikuwa chanzo kikubwa cha kumgombanisha DjSeven pamoja na mwanamuziki Harmonize, na hii ndio sababu ambayo ilipelekea DjSeven kuacha kazi pale Konde Gang, sababu ikiwa ni Harmonize kumpora mpenzi wake Posh. Tayari wawili hao wameamua kurejesha mahusiano yao na tayari wawili hawa wameanza mazoezi pamoja, na huyo ni DjSeven akiwa na Posh, kama ambavyo mtazamaji unaona hapo, penzi lao limerejeshwa kama ilivyo ada. Na Posh anasema kwamba DjSeven ni miongoni mwa wanaume wa ndoto yake, moyo wake upo kwa DjSeven ambaye ndiye mwanaume wake wa kwanza na ndiye aliyeanza naye. Kwa hiyo Harmonize alitumia nguvu kubwa sana ya fedha aliyonayo ya kunasa penzi lake. Lakini pia kwa upande wa Harmonize anasema kwamba tangu amekuwa na mwanadada Posh amekuwa akitunga nyimbo zinaishia Bagamoyo tu, haziendi kimataifa, na hii ndio sababu ambayo imepelekea Harmonize kubwaga manyanga, kumwacha Posh aende kwa mpenzi wake DjSeven. Lakini pia mtazamaji, na wewe unaona nafasi, unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na kauli ya Harmonize, lakini pia DjSeven kurejesha mahusiano yake na aliyekuwa mpenzi wake Posh. Kwa upande wako unalipi la kuzungumza? Je, DjSeven ataweza kumiliki tena penzi lake la zamani na Poshy Queen?